Benjamin Mkapa, mnyama Simba mchezo wake wa mwisho dhidi ya Stade Malien. Nipo na SEMAJI la MCHONGO hapa, tayari amefika Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia Simba kufunga safari yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunasema ni mwaka 2025 eh?
2026 huu.
Ni hii safari ya Simba ya ligi ya mabingwa.
Ah, safari ya 25 ya.
Bana, mchezo wa mwisho kwa mnyama Simba. Japokuwa watu si wengi sana kama ile tulivyozoea kwa mnyama.
Ah, leo ukiangalia mashabiki wengi leo ni sikukuu unajua eh? Ni mimi tu nimeamua kujitosa, niache mahusiano, niache ndoa yangu, nije niwahi kuangalia Simba. Lakini wanakuja wengine, unajua wengine wako mbali, unajua wengine wako na familia, wengine penzi jipya wanalo. Kwa hiyo mambo kama lazima tuangalie. Na ukiangalia sasa hivi muda kama huu ni sasa hivi saa 11. Mechi saa 1. Kwa hiyo saa 10 bado hakujachanganya, saa 12 watu wanakuja. Mimi nimefika mapema kabisa saa 10 niko hapa. Nimehakikisha kabisa ndugu zangu wanapendeza na hawa wavaji nguo zao nzuri, safi kabisa. Kwa hiyo wanakuja watu. Mimi tu kiburi changu cha kusema mahusiano naweka pembeni, nimekuja mapema kabisa. Na huko nyumbani nimeacha ndoa inafukuta hivi. Kaka leo si Valentine?
Sawa, mchezo kwako unautazamia vipi? Kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa Simba, anaenda kucheza na timu ambayo tayari imequalify kuingia robo finali.
Wana Simba hii mechi waichukulie kama ni sehemu moja ya mapambano vile vile. Kwa sababu ndo inakuwa inafanya hata timu inakuwa na muunganiko kidogo. Tofauti na awali, umeona bwana. Na sasa ukiangalia hata timu imeunganika vizuri. Kwa hiyo watu leo wanaona kabisa twende mechi ya leo kuna nini? No, waje tu kwa sababu wanavyokuja unaipa nguvu timu yako. Haijalishi tunapata au tunakosa. Maana tayari shughuli isha. Na hata mashabiki wajue tu kwamba mwaka huu au mwaka 2025 tulishakosea. Tushakosea lakini hatuja kukosea kwenye michuano ya kimataifa, hatuja kukosea. Ili hii awamu hii 23 25 tumeteleza. Kwa hiyo mashabiki hatupaswi kusema kuanza kuiachana nayo timu, tusiwatie moyo. Naona kuna baadhi ya influencer wazee wa saa 12 72. Hawa jamaa anachekesha. Akina GB 64. Akina GB 64, akina Dr. Mo. Sasa kuna dogo asema tunakupa masaa 72, akati juzi kaniomba namba. Bro, naomba namba niongee na Jeruti bro, hata bro, afu tena namuona pale.
Sema kijana vipi?
Unajua mambo bwana yanahitaji uelewa fulani hivi. Unajua hisia. Hisia ukichukua hisia au ukafanya maamuzi kwenye hisia ni kitu kimoja kibaya sana. Klabu ya Simba ilikuwa na uwezo kufanya jambo lolote wale. Jambo lolote. Lakini sasa na wao kwa sababu Simba ngozi nao na mapenzi na vijana wao. Naona amekaa kimya sijui, lakini tunapokuwa na hasira tusifanye maamuzi.
Sawa. Ukiachana na mchezo huu wa leo, Young Africans kesho yupo dimbani dhidi ya JS Kabylie. Pengine ni timu ambayo ya Tanzania inaangaliwa kwamba huenda ikafuzu robo finali. Wewe unazungumziaje?
Timu gani hiyo?
Young Africans
Inafanyaje?
inatazamiwa huenda timu ya ukombozi wa taifa letu la Tanzania.
Ikafuzu. Wewe una uhakika gani kama unaweza kafuzu kule? Una uhakika gani kama unaweza kafuzu?
Inabidi wamfunge tatu JS Kabylie.
Hawezi kufuzu. Naona wachezaji wanaingia pale. Hao stadium wanaingia. Mbona basi kama mashabibi? Okay. Sawa. Yeah.
Wewe uioni nafasi ya Yanga?
Mimi nafasi Yanga sioni. Sioni. Hawezi kufuzu na hawana timu hiyo, hawana quality ya hiyo timu ya kufuzu. Wanajisumbua tu bure Yanga eti kusema watafuzu robo finali, haiwezekani.
Kitu gani ambacho ukiangalia unaona kuna ugumu Yanga?
Sasa hivi Yanga acheze vizuri. Hivyo wewe uone kama Yanga sasa wacheze vizuri? Au nyie au mimi na TV yangu ina autofocus. Yanga sasa hawachezi vizuri. Yanga sasa hivi hawana mashambulizi yao, yani wanatumia nguvu kubwa sana. Alafu sisi ukiangalia Libasse wa Loemba wa Kibagai wa huyu bwana haja kumalizia. Na sasa hivi Mpanzu, sema Mpanzu tu hapa alifiwa, watu walikuwa hawajui tu. Lakini timu yetu sasa hivi imekaa vizuri tu kwa kweli. Kwa hiyo ukiangalia wanavyocheza Yanga, tunavyocheza sisi Simba tofauti kabisa. Tofauti. Sisi tunaona kabisa hawa ni yes, hawa bwana alikosea tu.
Sawa.
Lakini hawawezi kufuzu Yanga, hawezi kwenda popote.
Umemtaja Elie Mpanzu hapa na kuna fukutu linaendelea, majibizano. Tupa ni tupe kwa Ahmed Ally lakini pia kwa mchambuzi Hans Rafael. Natumai umeliona.
Mimi nimeliona ile jambo na nitaka nilingilie kwa miguu miwili.
Ukimchokoza mtu wa Simba, wewe jiandae tu, inakuja timu. Kwa hiyo ukimchokoza Ahmed Ally ni sawa umemchokoza Lumato. Yes. Na ukimchokoza Lumato umemchokoza Ahmed Ally.
Kwa hiyo nataka ulivalia njuga.
Yule bwana yule nilikuwa nishamwandalia bomu, nikapigiwa simu na wazee. Ukija nachana naye. Basi nikaacha. Kwa sababu ukiangalia yule ametoa sentence ambayo sio nzuri sentence. Kwa sababu huwezi kusema eti kwamba eti Mpanzu ana furaha yuko Simba, ana mapenzi na timu. Alisema Yanga, ana mapenzi na Yanga. No, hiyo bwana ni unprofessionalism. Ndio mimi bro, mimi watu wajui, mimi ni videographer. Ni mwandishi. Najua kabisa ethics zote nazijua. Yule bwana amekosea. Alafu ni mtangazaji amekosea. Kwa hiyo nahisi hapo ndio hivyo kutafuta ulaji. Lakini mimi nilikuwa nishajiandaa kuangukia Hans Rafael, nilikuwa nishajiandaa kabisa kwenda naye jumla jumla, lakini nimeona mambo kwanza hajakaa kitimu, amekaa kama kimtu na mtu. Kwa hiyo nikaachana naye. Lakini kwa nishajiandaa.
Bana,
Ila sio vizuri kuizungumzia kutoa kitu. Unajua Mpanzu ana mkataba na Simba. Huwezi kumzia nani Mpanzu eti hana furaha, ana mapenzi na kitu fulani. Kwenye hayo mapenzi labda pia alikuwepo na haya mapenzi yanaendelea kwa naona hivyo, naangalia mapenzi yale. Kwa hiyo ni kosa kuongea vile, amekosea na afu anaonekana ni mjuaji, afu hajui kitu chochote kichwani ya yule, hajui.
Bana semaji la mchongo baadaye baada ya mechi natumai tutazungumza mengi. Mimi sasa hivi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mimi mwenyewe nishachika hapa, nimetoa message hapa, ulale huko huko.